Wote kwenye mada ndogo ya juma hili ambayo inasema wakamateni mbweha wadogo, na fungu letu kwenye hiyo mada ndogo linatoka kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele, asante kwa sababu unatupenda. Neno hili wakamateni mbweha wadogo kama mada ndogo ya siku ya leo, tunaomba utusaidie kuielewa ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Twaamini Mungu utatenda hivi na utatufungua uelewa wetu tuendane na matakwa ya neno lako na hatimaye tukaelimishwe kwa jina la Kristo Yesu. Amina. Naomba tuende kwenye kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora sura ile ya 2 na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Tukamatieni mbweha wale wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Katika neno hili mwandishi anasema kitu gani kinatakiwa kikamatwe? Ni mbweha. Huyo mbweha ana sifa gani? Swali kwanza, ni mmoja ni wengi? Jibu ni mbweha wengi. Na wana sifa gani? Ni wakubwa ni wadogo? Ni wale wadogo. Kwa nini wakamatwe? Wanaharibu mizabibu. Mizabibu hiyo ina sifa gani mpaka inaharibiwa? Mizabibu hiyo inachanua. Na nikajaribu kusoma matoleo mengine ya Biblia, nikaenda kwa Biblia inaitwa Easy Bible. Hii Biblia inasema catch the foxes for us, wakamateni mbweha kwa ajili yetu. Yani fanya kazi ya kuwakamata mbweha kwa ajili yetu. Alafu anasema mizabibu yetu sasa hivi inatoa maua na muda sio mrefu hii mizabibu itatupatia matunda. Kwa hiyo wakamateni mbweha wadogo kabla hawajaharibu mizabibu. Sote tunajua kwamba kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora ni mashairi ya wapendanao kati ya mwanamume na mwanamke, na mwanamume huyo ni Suleimani na mwanamke huyo ni yule mke wake wa kwanza anaitwa Mshulami. Na wameimba haya mashairi wakiimbiana kwa kusifiana. Na hapa mwandishi mmoja akasema mstari wa 15 ni sifa ambazo ni wito ambao bibi harusi anamwambia bwana harusi amkamate mbweha wale wadogo. Bwana harusi aenda akawakamate mbweha kwa ajili ya bibi harusi, maana upendo wao, mapenzi yao, mahaba yao ndiyo kwanza yameanza kuchanua, ndiyo kwanza yameanza kupamba moto. Lakini katikati ya mapendano na mapenzi yao wako mbweha wadogo wanapita kuharibu mahusiano.
Na hao mbweha wanaopita kuharibu mahusiano wanatakiwa wakamatwe, wauawe au wakimbizwe ili wasije wakaharibu mahusiano. Nasi twajua ya kuwa bwana harusi anamwakilisha Kristo na bibi harusi analiwakilisha kanisa. Kwa hiyo katikati yako wewe na Mungu, wewe ndiye bibi harusi, Kristo ndiye bwana harusi. Tangu umemjua Yesu, mahusiano yako na Yesu yameanza kukomaa, yameanza kupamba moto, yameanza kuchanua. Siku ile ulipomjua Yesu, siku ile ulipoamini katika jina la Yesu, siku ile ulipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mahusiano yako wewe na Yesu yalianza kuchanua, yalianza kupamba moto, yalianza kunukia. Sasa katikati ya huba hiyo ya mahaba ya kumjua Yesu na kushikamana naye, kuna mbwa mwitu wadogo, mbweha wadogo waliopita katikati hapo na kuharibu hayo mahusiano. Wanaitwa wadogo na walipita wakaharibu kabisa mahusiano, na hawakujaliwa kwa sababu walikuwa ni wadogo. Pengine hamkuona kwamba wana madhara hawa, kumbe walipita wakaharibu shamba. Sasa bibi harusi anasema, ambaye ni wewe, unatakiwa umwambie Yesu kwamba nisaidie Bwana wangu Yesu, hawa mbweha wadogo wanaharibu mahusiano yangu mimi na wewe, wakamateni, wakamateni. Sasa kwa nini Biblia inasema wakamateni? Mbweha ni nani? Mbweha ana sifa zifuatazo. Ni mnyama huyo anaishi porini, jamii ya mbwa, yaani ana vinasaba kama vya mbwa na maumbile kama ya mbwa, japo mbweha ni kamnyama fulani hivi kadogo kadogo. Mbweha huwa anaua kwa kujifurahisha. Mbweha huwa akiwinda mawindo yake huwa ayali akayamaliza. Kwa hiyo anaua kwa kujifurahisha, ana njaa kidogo, lakini anaua mawindo mengi sana. Kwa hiyo vyakula vingine havitumii. Mbweha atakufuata kila uendako, hachoki na hata hawezi kukubugudhi njiani. Hata wewe ukimuona anakufuata kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya udogo wake, kwa sababu ya macho mazuri aliyo nayo, utamuacha wala hautambugudhi, kwa sababu hauoni madhara aliyonayo kwake. Utamuacha na atakufuata muda mrefu mpaka ahakikishe jambo lake juu yako limekamilika, japo wewe ukimuona huwezi kuhisi kama kuna hatari yoyote. Mbweha huyu ni mfano wa kitu chochote kinachoweza kuharibu mahusiano ya Mungu kwa maisha yako. Mbweha ni dhambi ndogo ndogo, kwamba nije sasa karibu na wewe. Mbweha anayesemwa hapa ni dhambi ndogo ndogo, zile ambazo unaona hazina shida, zile ambazo zimekuwa kawaida, zile ambazo hata huoni kwamba zina matatizo katika Ukristo wako. Mbweha ni tabia ambayo inakupeleka kwenye njia ya kuachana na lengo la Mungu maishani mwako. Mahusiano yako na Mungu yanapochanua, kuna mbweha wadogo hupita na kuharibu mahusiano hayo. Kuna mbweha wadogo hupita na kuharibu maua yanayoleta matunda katika maisha yako ya Ukristo. Kuna mbweha hupita na kuharibu matunda machanga yaliyoota katika mahusiano yako na Kristo. Ndiyo maana Biblia inasema wakamateni mbweha au wadogo. Idhibiti tabia ndogo hiyo ambayo sasa hivi unaona haina shida, lakini kumbe ina shida kubwa ya kuharibu mahusiano yako na Mungu baadaye. Kwa sasa hivi huwezi kuona shida. Mbweha hawa waweza kuwa ni michezo. Michezo. Wangapi mnapenda soka?
Wangapi mnapenda mpira wa miguu? Wangapi mnapenda sinema? Wangapi mnapenda filamu za vita? Huo muda ambao unautumia kwenda uwanjani kulipa kiingilio, kwenda kibanda umiza kulipa kiingilio, kukaa hapo na kufurahia mtu anayepiga mpira, kufurahia mtu anayerusha mpira, kufurahia mtu aliye kwenda kwenye kibanda kuangalia washikana mieleka, kufurahia mtu aliyevaa kichupi peke yake. Mtu mmoja akasema washika mieleka wanagombania mkanda lakini wamevaa chupi. Sasa huo mkanda wataufunga wapi? Yaani muda ambao unaupoteza kuangalia vitu vya ovyo, we unaona hamna shida, we unaona hamna tatizo. Mpaka kwenye mashule yetu ya kanisa vijana wanacheza mpira, mpaka kuna ligi za mipira mashuleni, shule za kanisa, lakini wanatumia muda mwingi kuandaa, wanatumia fedha nyingi kuweka bajeti kwa ajili ya michezo hiyo ya ovyo. Huo muda ambao unaonekana haina shida, kuna dhambi ndogo, kuna mbweha mdogo anatengenezwa hapo ambaye baadaye atararua roho yako. Kamata huyo mbweha kwa jina la Yesu Kristo. Mbweha mwingine ni maneno ya mzaha. Una maneno, unaongea nini na watu unapokutana nao? Unaongea nini? Ni maneno gani unayoyaongea? Maneno ya kutongoza, maneno ya kupamba mtu sifa ambazo hazipo. Maneno hayo, maneno unayoyazungumza yanaharibu tabia yako. Biblia inasema kimtokacho mtu kinawakilisha vile alivyo ndani. Kuna mwingine anasema haya si maneno tu, mimi nakutania tu, huu ni utani tu. Ni sawa, ni utani tu, lakini sisi tunajua huo utani ulionao ndivyo ulivyo ndani. Maneno unayoyasema, je, si ungeyageuza yakawa ni muda wa kuwashuhudia wengine? Kamata huyo mbweha wa maneno ya mzaha. Vifaa vya kielektroniki, muda mwingi unautumia kuangalia simu, kuangalia kompyuta, kuangalia TV, kuangalia vipindi mbalimbali, lakini huo muda, hayo mavifaa ni mbweha wadogo, wanaharibu mahusiano yako na Mungu. Roho ya unabii inasema by beholding we become, we change. By beholding we change. Kutazama kuna haribu tabia, kutazama kunabadilisha. Wewe usije ukasema natazama tu, natazama TikTok, natazama tu status, natazama tu, kwani kuna shida gani? Si ni kutazama tu. Sawa, tazama, lakini ujue hao ni mbweha wadogo wanaoharibu mahusiano yako na Mungu, wanaoharibu tabia yako na mbingu. Kamata hao mbweha kwa jina la Yesu Kristo, kabla wajaharibu shamba lako la mizabibu, kabla wajadondosha maua yanayochanua kati yako na Yesu Kristo. Mbweha mwingine ni mafanikio ya hapa duniani. Muda mwingi unautumia kutafuta mali hapa duniani, kutafuta pesa, kujulikana, kutafuta elimu, kutafuta marafiki, kutafuta kufahamika, kutafuta mitindo, kushona nguo, kutafuta kiatu bora, unazurura kwenye yadi, kutafuta gari zuri, unaenda huku na kule, kutafuta chama kizuri, unatafuta kikoba kizuri kinachotoa faida nzuri, unaenda huku na kule. Huo muda, je, unatumia muda gani kushughulikia mafanikio yako ya kiroho? Hata hapa nikikuuliza, jana tulisoma sura gani katika usomaji wa Biblia kwa mpango? Huna. Lakini uliangalia TV jana, utasema ndio. Je, una kibanda kila siku unafungua kutafutaga hela? Ndio. Una ofisi kila siku unaendaga? Ndio. Una shamba kila siku unaenda? Ndio. Je, kila siku unasoma Biblia? Hapana. Kila siku unasoma lesoni? Hapana. Kila siku unashuhudia watu kwa ajili ya Yesu? Hapana. Kila siku unawasaidia watu kwa kuwapelekea msaada? Hapana. Lakini kila siku unavaa nguo nzuri? Ndio. Je, kuna nguo fulani iko kwa fundi unatarajia kwenda kuichukua? Ndio. Kama tao mbweha.
Wanaharibu shamba la mizabibu, wanaharibu mahusiano yako na Mungu. Hao mbweha, catch them, catch them, wakamate. Wanaua maisha yako ya kiroho pamoja na Mungu wako. Haijalishi hao mbweha wanaungwa mkono, wanapendwa, wanavutia, ni wema, wanatia moyo, kila mtu anawakubali. Lakini ikiwa hao mbweha wanaiba na kuharibu mahusiano yako na Mungu, huyo ni mbweha mharibifu, mkamate. Mbweha wadogo ni dhambi tuziitazo ndogo. Utasikia watu wanasema hili halina shida, ni kawaida tu kwa watu wote. Kwenda kwenye kitchen party haina shida, ni kawaida tu. Kuvaa maviatu yamesimama utafikiri umechuchumaa, ni kawaida tu, haina shida mchungaji. Kufanya hivi ni kawaida tu, haina shida. Yaani watu ile kawaida ako ni kambweha, kana macho mazuri, ni kadogo, kanavutia, kanaonekana kana madhara. Kuvaa nguo zinazobana ni kawaida tu, ndiyo mishono ya siku hizi. Kumbe huyo ni mbweha, anaharibu mahusiano yako, anadondosha maua yako. Mkamate huyo mbweha. Utasikia mwingine anasema, jamani, kidogo tu kwa leo tu jamani, kawisiki unaweza ukanywa tu, kashampeini ukienda kwenye harusi unakunywa tu, si ni mara moja tu jamani, ni mara moja tu jamani, ni mara moja, njoo nikukumbatie kidogo, ni mara moja tu jamani. Biblia inasema kukumbatianeni kwa busu takatifu, ni mara moja tu. Huyo ni mbweha, mtumishi wa Mungu ni mbweha. Unapaka rangi kwenye kucha, ni mara moja tu mchungaji, nimepaka tu kidogo. Unaweka malipsi kwenye midomo, ni mara moja tu mchungaji, ni mara moja. Unaenda baa siku moja moja, unaenda kwenye dancing hall, kwenye makumbi ya starehe usiku, ni mara moja tu. Mwingine utasikia anasema, kwani nitakuwa nimetenda dhambi gani? Kwani hapa nimevunja amri ya ngapi? Nikifanya hivi nimevunja amri ya ngapi? Nimetenda dhambi gani? Hata fulani mbona anafanya? Mbona anafanya? Kwa hiyo wanaofanya hivi hawaendi mbinguni. Ngoja nikwambie mpendwa, hao ni mbweha. Hao mbweha wadogo wanaonekana hawana madhara, wanaporuhusiwa wakakatiza kwenye shamba la mizabibu ambalo limechanua maua, mahusiano yako na Mungu yanapoanza kuchanua, mbweha wanaingia. Usipokuwa makini, wataharibu shamba zima. Nimalizie kwa kusema maneno haya. Kumbuka, mbuyu ulianza kama mchicha. Wachina wana kauli wanasema, safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Mbegu ndogo mno iliyoanguka kwenye ardhi huwa inasababisha mti mkubwa kumea na kuweka matawi na kuchanua mbao na kutengeneza vitu vikubwa, lakini ni kambegu kadogo sana kalidondoka kwenye ardhi. Dhambi kubwa ilianzia na tabia ndogo mno. Aliyevunja benki leo alianza kwa kuiba mnofu wa mboga nyumbani. Mbweha anaweza kuonekana mdogo, asiye na madhara, mwenye macho ya kuvutia, lakini kumbe anaharibu Kristo wako unaochanua. Mfukuze, mkamate, muweni, maana akiachwa atayaharibu matawi ya mizabibu ambayo ni wewe. Na Yesu alisema, mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Ndugu yangu uliyekuja kwenye maombi leo, wewe ni tawi uliyepandwa katika shina la mzabibu Yesu Kristo, na unatakiwa kuweka matunda huku, na matunda yanaanzaga na maua. Kwa hiyo wewe mzabibu, Biblia inasema uwe makini, maana mbweha watapita, watayadondosha maua. Wakamateni ili uweze kumzalia bwana harusi wako maua, na fungate yenu ipate matunda. Kwa jina la Yesu Kristo tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye milele, Asante kwa kutusaidia kupata walau kidogo katika mada ya leo. Sasa endelea kutafakarisha zaidi ili tuendelee kujiweka tayari kukamata kila mbweha mdogo anayekatiza kwenye shamba la mizabibu na kuharibu matokeo ya wewe kuwepo katika maisha yetu. Asante kwa kuwa umesikia, kwa jina la Kristo Yesu. Amen.